Fungua ubongo wako ubadilishe maisha. Mzee mmoja alikuwa tajiri mwenye busara. Mazungumzo yake na kijana wake yalionekana kuwa ya mwisho, kwani alionekana kuwa karibu na kifo. Kabla ya kukutwa na umauti, aliweza kumweleza kijana wake maneno muhimu. Alianza hivi: kijana wangu, ukipoteza pesa nyingi kwa msichana, ukaona kuwa anafurahia tu kuishi siku zote katika ulimwengu kama huo, wala hafikirii kabisa kuhusu maisha yenu ya baadaye au kufikiria kusave hela hata kidogo, huyo hafai kuwa mpenzi wako na kamwe usimfanye kuwa mke wako. Kijana wangu, kila msichana anaweza kuwa mke mzuri kwako na kuwa mama mzuri wa watoto wako, lakini ukiona msichana ambaye yuko karibu na wewe, anayekuelewa kama mama yako, anayekupendea familia yako, ukaishi naye katika maisha yote hata kama yamekuwa magumu, ifikapo muda wa kuoa, kamwe usimwache aende zake, bali muoe. Mwanangu, kuitwa kichwa cha familia haimaanishi jinsi umesimama mfukoni. Badala yake inamaanisha uwezo ulionao wa kumfurahisha mkeo na watoto wako hata kama wewe ni maskini. Kijana wangu, ukitaka kuishi kwa furaha, mkeo anahitaji kujua kiasi cha mshahara au kipato unachokipata na unatumiaje kiasi hicho. Kijana wangu, hivi karibuni unaenda kuoa mwanamke. Ukiendelea kuwa na tabia kama vile hujaoa, kama vile wewe bado single, na ikiwa unaishi na mkeo, suni utajikuta uko peke yako. Kijana wangu, enzi zetu ungeweza kuwa wanawake wengi kwa sababu kulikuwa na kila kitu cha kuwakimu, sehemu za kuishi pamoja na chakula. Lakini kwa sasa kupata hata kiwanja ka kujengea nyumba ya bati 5 ni shida. Ikikupendeza, muoe mwanamke mmoja, mpende kama ng'ombe moja, na ukifanya hivyo utakuwa na furaha katika maisha yako yote, utaishi naye hadi uzeeni. Kijana wangu, chini ya mti wa mwembe ndipo tulipokutana na mama yako. Kwa sasa tunaweza kupalinganisha na mgahawa au kwenye gari, kwa sababu sasa ndipo watu wengi hukutana kwa mara yao ya kwanza na kuanza mazungumzo. Hebu fikiria kuhusu uhusiano mimi na mama yako tumekuwa nao kutoka sehemu ile. Tumejifunza kuishi pamoja, tukisaidiana, tunaheshimiana na tunapendana bila unafiki mpaka muda huu. Mwanangu, kamwe usije ukampiga mkeo, maana maumivu utakayompa kwenye mwili wake hayahusiani na majeraha ambayo atakuwa nayo moyoni mwake. Ina maana kwamba ikiwa unampiga mke wako itakuwa vigumu kwako na itakuchosha sana kuweza kudumisha uhusiano mzuri na mwanamke ambaye ana majeraha moyoni mwake. Ukimpiga mkeo itakuwa vigumu kuweza kuelewana naye tena. Kijana wangu, kama usimkimbie mke wako kwa sababu umepata pesa nyingi ukaanza kuhisi wenda hayuko tena katika kiwango chako au levo yako. Ukijaribu kupoteza hela hiyo huku na kule kwa wanawake na wasichana wengine ambao walikuwa hawapo katika maisha yako kipindi ulikuwa maskini, na wala hawajui jinsi ulipata pesa hizo kwa uchovu, hawajui jinsi ulivyopambana ukiwa na mke wako. Kamwe usipoteze hela yako kwa mahawara au machangudoa, bali leta pesa hizo, share na mkeo. Furaha ya maendeleo yako ni rafiki wa karibu zaidi ya wengine, kipenzi cha roho yako, huyo si mwingine bali ni mke wako. Ukifanya hivyo kwa kipindi hicho, uangalie kama hamtadumu milele mkiitana hani bebe. Kijana wangu, zamani tulikuwa tukirusha mawe kwenye bati au tukipiga miluzi, tukiwaita mama zenu, sio kwa lengo la kufanya nao mapenzi, ila kwa sababu tulikuwa tumewamisi. Tulikuwa tukiwakumbuka na kuhisi tukionana tu angalau hata dakika 5 au 10 zingeturidhisha na kututuliza. Kulala na msichana sio ishara ya upendo wake kwako, usije ukaharibu maisha yako ya baadaye. Kijana wangu, kumbuka kuwa kila unapoona mabadiliko kwa mkeo, kuna uwezekano mkubwa wa kutotimiza wajibu wako kama ilivyokuwa hapo awali na kumfanya badilike. Kijana wangu, mimi na mama yako tulikuwa tukitumia usafiri wa baiskeli kwa kutembea kipindi nilikuwa bado sijapata uwezo wa kununua gari kama lile unaloliona. Ina maana gani? Msichana yeyote ambaye hamuwezi kuwa na urafiki naye ukiwa bado katika maisha ya chini hastahili kabisa kusikia dimbwi la raha ya maendeleo yako.
Kijana wangu, kamwe usimfananishe mkeo na mtu mwingine yeyote katika dunia hii, wala usimlinganishe na mama yako. Mheshimu vile alivyo na unavyomtaka wewe. Yote yapo kwenye majukumu yako, mfanye kuwa vile unavyotaka, vinginevyo uone jinsi utakavyobaki naye kwenye dimbwi la mapenzi yenu na familia yako. Kijana wangu, kuna kitu kama maelewano ya ndoa. Namaanisha nini? Wewe kama kichwa cha familia ndiyo unayopanga ratiba za familia. Uwe na nini cha kufanya na mkeo awe na mengine ya kufanya. Muungane kwa kuweka pamoja, kujenga familia yenu na maisha yaendelee. Kijana wangu, tulikuwa tunaoa mama zenu akiwa bado bikra, lakini ukigundua au ukikuta kwa kwako sio bikra, basi mpokee, kwani maishani kuna kipindi watu hubadilikana na wakati. Kijana wangu, kamwe sikuwahi kupambania dada zako waende shule ili wasome kwa sababu ya ujinga niliokuwa nao, eti niogopa kwamba pesa zingepotea bure. Wewe kama wewe usifanye kosa hilo, waache pia, kwani wanaweza sana. Unajua, baada ya kuwa na uwezo, mama yako akaenda shule, alibadilika kuwa mwanamke mwenye maono. Wasichana wasiposoma, hatuwezi kuwa na wanawake katika nafasi za uongozi. Kijana wangu, siwezi kukudanganya, enzi zetu wasichana walikuwa na urembo wa asili, hawakuvaa chochote, walikuwa wanatembea uchi kwa sababu hawakuwa na nguo, nguo zilikuwa bado. Lakini ninachokwambia ni kwamba hakuna aliyeweka sehemu zake za siri hadharani kama hawa wa siku hizi. Utakayemwona na tabia hiyo akijikosea heshima, hivyo usimfanye kuwa mke wako. Mwanangu, ndoa yako sio muhimu sana kwangu na mama yako kama wewe. Jizoeze kutatua matatizo yako bila kuwa na mtu mwingine wa kumuuliza eti nifanye nini. Kijana wangu, baada ya Mungu mwenye rehema kunipatia uwezo, nilimjengea mama yako yale maduka unayoyaona, na wewe pia utakapooa msaidie mkeo kufikia ndoto zake, kama vile wewe siku baada ya siku huachi kujitahidi kupambana ili kufikia ndoto zako. Kijana wangu, kama usije kutupa kisogo na kutuacha eti kwa sababu umeshakuwa na mji wako. Hiyo ndiyo siri ya familia bora. Watoto wako watajifunza kutoka kwako na watakutunza wewe na mkeo katika miaka ya uzee wenu. Kijana wangu, mkaribie Mungu wewe na familia yako yote, maana hujui yaliyokusudiwa. Usisahau kuwa siku za tembo zimo hatarini. Mungu wetu ni kila kitu kwetu. Mungu amkimbia amtafutaye. Baada ya hayo yote, mwanangu, nakutakia kila la heri katika ndoa yako. Naitwa Amba Emmanuel, na washukuru wote kwa kuendelea kufuatilia kazi zangu kila siku. Mungu awabariki na aendelee kuwaunga mkono. Tafadhali usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, ili kuendelea kupata vipindi vipya kutoka chaneli hii ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha.